Ya, na mpendwa mtazamaji, kama unavyoona video hii hapa, nipo kanisa la FPCT City Centre hapa mjini kati jijini Mwanza. Jengo unaloliona kule mbele ile ni Bugando, ile Bugando. Hili kanisa kwangu mimi lina historia kubwa sana. Na historia kubwa sana. Nakumbuka mwaka 2002 hivi, 2002, 2003 ndio nilikuja mahali hapo. Wakati huu bado wanasalia hapo chini Rufiji katika jengo fulani hivi, floor kama ya kwanza ya pili hivi. Ya kwanza ya pili nakumbuka kitu kama hicho, mwaka 2002 2003 nikabatiziwa hapo. Enzi hizo mchungaji wa kanisa hilo alikuwa anaitwa mchungaji Athanasi Chiruza. Mpendwa mtazamaji, nimekuja mahali hapa kwa sababu ni kanisa ambalo lina historia ya maisha yangu na wokovu mimi niliupatia hapa na nilibatiziwa na mchungaji Athanasi Chiruza ambaye sasa hivi yuko nje ya nchi ya Tanzania. Kuangalia maendeleo ya kanisa letu, na hii ni kutokana na ziara ambayo Pastor Sixberth Kuzenza amekuwa nayo hapo FPCT Kitangiri, ambayo ni makao makuu ya kanisa la mahali ya Kahama mjini, amini Mwanza mjini, kwa Bishop David Batenzi. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea maendeleo ya kanisa hili linaloonekana hapa, japo sijakuta wenyeji, nikutana kuna watu wachache ambao imekuwa ngumu kulipa maelezo maendeleo ya kazi hii na inakuwaje. Na hapa nipo kwenye floor kama ya kwanza. Hawa watu wanajenga mjengo wa heshima. Mjengo wa heshima kama unavyoona nyuma yako hapa hivi ni vyoo kwenye floor kama nafikiri floor ya kwanza. Hii ni ghorofa mbili hili jengo hili. Jengo ambalo liko maeneo ya Rufiji, mitaa ya Rufiji hapa jirani na mlango mmoja, soko la mlango mmoja, kwenye hoteli moja hivi maarufu inaitwa Aspen Hoteli. Hapa nina historia kubwa sana kanisa hili kwa sababu mimi hapa ni mkazi, nimekaa Mwanza kwa miaka kama 5 6 hivi. Kwa hiyo ni mwenyeji wa kutosha kabisa hapa. Nimekuja kuona maendeleo. Ili nyumba, hili ni jengo, yani ni jengo la hatari. Juu yako unavyoona hapa ni gorofa hiyo. Ni floor kama ya pili, floor ya pili, na hapa nipo kwenye floor ya kwanza. Nipo kwenye floor ya kwanza. Na hawa watu wanaendelea na ujenzi. Wanaendelea na ujenzi, na kama unavyoona mpendwa mtazamaji hapa, yani ni maendeleo makubwa. Dini yetu inakuwa kiukweli. Dini yetu inakuwa, na kama unavyoona hapa, nikutana na dada yangu mmoja hapa tuliimba imba nao kwaya miaka hiyo 2000 na ngapi hapa hivi, na tuko naye kwenye huduma huko Kitangiri. Kama unavyoona yani hapa mambo ni safi kwa kweli yani. Yani nimefurahi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya kanisa hili. Hapo juu hapo nimeambiwa kuna jengo ambalo ndio hiyo floor kama ya pili wanajenga, ile jengo ambalo linaendelea watu kama 2500 3000 hivi unaweza kukaa. Unaweza kuona namna gani yani maendeleo ya kanisa letu ni makubwa kweli yani. Mambo ni mazuri kabisa. Na kama nilivyokuambia leo unaiona kule ile ni Bugando. Kwa mkazi wa Mwanza ambaye ni mwenyeji unaweza kuona ramani hii kwamba ni kanisa liko maeneo gani, lakini mitaa Rufiji Rufiji hapa juu. Panaitwaje sister? Naondoka. Hii ni mtaa gani? Rufiji au ni wapi? Rufiji? Maana siku nyingi bana. Ya, ngoja nikupeleke uone maeneo, japo sijakutana na wenyeji ambao wanaweza kanielezea vizuri. Lakini kwa kweli ni maendeleo makubwa sana kwenye kanisa letu hili la FPCT, hasa hapa Mwanza hapa. Yaani watoto wanafanya vitu vikubwa kweli yani. Na vizuri. Kama unavyoona hii timu hapo unaiona, sidhani kama ndo picha inaonekana vizuri sana, lakini sidhani kama ni ofisi hivi. Kuna ofisi ile kwa maana ya choo, kuna choo kizuri sana cha kisasa. Nipo kwenye mlima mlima, kama unavyojua mji wa Mwanza umezungukwa na milima, na hayo ni mlima ambao umetengeneza design fulani kama ghorofa fulani hivi. Yaani hii ni kwenye floor ya kwanza hivi. Chini hapo utakuwa na kama maduka hivi. Kiukweli yani ni jengo linavutia sana, yani la kitalii. Ukija hapo unaweza kuwa unazunguka tu yani kwa ajili ya kupiga piga picha kama hivi. Yaani likishakamilika hili, acha kabisa. Wale Waswahili wanasema mambo ni moto. Kama unavyoona hivyo ni vyoo. Sijapatiwa kuingia kwa sababu nimekuta wenyeji wanafanya usafi, na kama unavyojua leo ni siku ya Jumamosi. Na nimekuja hii kwa sababu leo tunahitimisha, nikaona ngoja nije niangalie maendeleo ya kanisa letu linakuwaje kwa hapa Mwanza na hapa hasa hapa mjini kati ambayo ndio mjini kabisa. Sema Rufiji, yani Rufiji ni maeneo ambayo yani sisi watu ambao tumekulia huko nyumbani, yani maeneo yale ya mjini mjini kabisa kati kati.
I say mambo ni mazuri kabisa. I say ngoja nikupeleke ile floor ambayo ni ya pili unaiona ndio hiyo hapo juu. Ndio hapo kanisa ambapo washirika watakuwa wanaabudia, ambapo nimeambiwa kuna wataingia watu kama 2500 3000. Ya, tayari nimeingia kwenye floor ya pili hiyo. Na kama unavyoona huku ujenzi bado unaendelea. Ujenzi bado unaendelea. Ya. Hili kanisa wengi wamekuwa wakiliona kwenye mitandao ya kijamii, lakini kiukweli linavutia. Yaani ukija hapa miaka kama miwili ijayo nasema hii dini ni ya wapi tena hii? Kumbe ni dini yetu hii FPCT, kwa maana ya Pentecost. Mambo ni safi kabisa yani. Hii balcony unayoiona hapa kuna washirika wengine walikuwa wanakaa juu hapa. Walikuwa wanakaa juu yote, yani imezunguka kanisa lote hili. Ndio idadi hiyo ambayo nimeambiwa na wenyeji hapa kama kwenye 2500 3000 hivi. Kwa vile viti vyetu vile vya kawaida. Sasa ukichukua vile viti vingine vidogo vidogo unaweza kufika hata 5000 4000. Unajua tena maendeleo. Ama mabati mabati tunayaona hapa. Ama mabati mabati tunayaona hapa, haya yataondolewa hapa. Ni jengo yani ni nani ya muda, ni wameweka tu hema la muda kwa ajili wakati ujenzi unaendelea. Kwa hiyo dini yetu inakuwa sana kwa spidi ya hatari. Na hili kanisa lina hadhi kwa kweli, kwa sababu liko mjini. Wanastahili kujenga kanisa la hivi. Na mimi nawapa hongera sana watu wa mjini kati kwa kweli. Kwa watu wa Kahama, uliyeko Dar, mlioko wapi, tunahitaji kutumika kwa sababu muda bado upo. Yeah. Mambo ni mazuri kabisa. Kama nilivyokuambia hili kanisa na historia nalo kweli yani. Wakati bado tunasalia hapo chini hapo kuna jengo hapo tumepanga hapo. Nimebatiziwa hapa miaka hiyo 2000 na ngapi hivi, 2004, 2003. Kwa hiyo ni miaka ya kutosha kweli, sijaingia nani hapa Mwanza. Na juu unavyoona hapa hiyo bado haijaezekwa. Na kama unavyoona hapo nasubiria ni msauzi yani, kwa maana yale mabati yale ya kiwango, maana jengo lenyewe la heshima, huwezi kuweka mabati ya ajabu ajabu. Unaona nyuma hapa ni wapendwa wanatumikia Mungu yani, na ndo mambo mazuri kabisa yani. Ya, wanafanya usafi kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya kesho. Leo ni Jumamosi. Kwa mambo ni safi kabisa yani. Ya, basi endelea kufuatilia Shalom Temple Online TV. Tutakujuza habari zote, maendeleo ya kanisa letu. Ni kawaida yetu kila tunapofanya huduma maeneo yote, tumeenda mikoani na wiki ijayo tutakuwa Dodoma pale Chamwino FPCT. Update zote tutazipata kupitia Shalom Temple kwa maana ya kwenye YouTube channel yetu. Kwa kweli mambo ni mazuri kabisa yani. Na hii ndio dini ya FPCT. Kwa endelea kubaki. Wanasema kumenoga. Ya mtazamaji wa Shalom Temple Online TV, kama unavyoona, nimekupa kwa muktasari tu kuhusiana na kanisa hili la FPCT mjini kati. Kama unavyoliona mpendwa mtazamaji wa Shalom Temple Online TV. Hii ndio muonekano wa mbele kwa maana ya huku chini ya jengo lenyewe, na kama unavyoona muonekano wake umekaa hivyo. Hiyo floor ya kwanza hapo mwanzoni hapo patakaa maduka, yani frame, na hiyo floor ya pili hapo, kama unavyoiona hiyo floor ya pili hapo ni ofisi kwa maana ya choo na ofisi zingine zingine. Sikupata mwenyeji wa kunielekeza vizuri zaidi, lakini kama unavyoona kanisa linajieleza. Na hiyo floor nyingine ya pili, I mean ya tatu, kama floor ya tatu hiyo ambayo unaona imezungushiwa mabati mabati, ndimo ambapo nasali mpaka sasa. Ndimo mahali ambapo nasali mpaka sasa, na kama unavyoona ni jengo linavutia kweli. Yaani nimeshindwa tu kupata wenyeji na kulingana pia na ratiba zetu za huduma hapa, ndio maana nimeshindwa namna kupata ufafanuzi zaidi, kwa maana ni siku ya Jumamosi na wengi hawapo. Nimekuja tu mimi kama wanasema vijana sasa hivi shilawadu kukujuza information za mahali ambapo tunapokuwa tumekanyaga kwa ajili ya kufanya huduma. Kama unavyoona juu pale kuna bomba bomba hizo, maana ni kwamba bado haijaezekwa. Na juu kabisa pale, kamera yangu sio nzuri sana kwa sasa hivi hapa, kuna taa fulani hivi, kwa maana ya kwamba ukiwa maeneo hata kule Bugando, ukiwa maeneo ya Bugalika wapi, unaweza ukaliona kanisa hili, kuna taa fulani itakuwa inawaka waka kwa juu hapo yani.
Kwa hiyo yani mambo ni mazuri ni kiukweli. Ya sasa hivi mambo ni moto kama wanavyosema vijana wa sasa hivi. Kanisa la FPCT mjini kati, FPCT City Center hapa jijini Mwanza, liko maeneo ya Rufiji hapa. Maeneo ya Rufiji opposite na soko la Lango Lango au soko la Mlango Mmoja. Mambo ni mazuri kabisa, na usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ijulikane kama Shalom Temple Online TV. Hapo utapata information zote. Kila mahali tunapodondoka, kila mahali tunapofika, sisi tunakujuza. Kazi yetu ni kujuza maendeleo ya kanisa letu. Wanasema vijana, karibu nyumbani kumenoga. Unaondoka unaenda wapi? Kwa kweli mambo ni mazuri mpendwa mtazamaji, kama unavyoona. Hizi nyumba ziko chini hapa unavyoziona ni nyumba ambazo za wakazi, na kama unavyosemekana, na kama muda sio mrefu unaweza wakaondoshwa, kwa maana kubakie wazi. Kubakie wazi kama unavyoona nyumba ambayo unaona kwa nyuma yangu hapa, hii imeziba tu, iko mbele ya kanisa, lakini mpango uliopo ni wa kuinunua kwa mujibu wa maelezo ya chini chini kutoka kwa wenyeji wangu hapa, wale ambao wameweza kunipa information za habari hapa. Kama nilivyokuambia ni kanisa ambalo yani sio litakuwa ni la kisasa. Ofisi ni kali, kuna ofisi nyingi sana, ofisi sijui za zaka ya mchungaji, ofisi ya katibu, ofisi ya mhasibu, vyoo vya kisasa ambavyo yani kikweli jengo liko vizuri la kuvutia sana. Ya. Basi ulikuwa nami mtangazaji wako na mwandishi wako mpendaye katika huduma hii, naitwa Eliud Mathias Sabuhoro, kukuletea information zote za kanisa la FPCT kote tunapokanyaga na pastor wangu Sixbert Anthony Kuzenza. Ciao.